Yo, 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 it's your boy Ali Double 13. Tupo na story ambayo inamhusu Jennifer Kanumba. Bwana, kuna jamaa mmoja aliposti picha fulani hivi akiwa amemwandika Jennifer Kanumba kama ni mmoja wa watu ambao anawahitaji maishani, kwamba maisha yake hayatokamilika bila uwepo wa Jennifer Kanumba kama mke wake au mpenzi wake.
He wants another one.
Jamaa anajulikana kama Mtana, akaunti yake ya Instagram ni Mtana Comedy. Kwa hiyo nikatafuta namba yake nikapiga story kujua alikuwa serious au la. Oi oi,
Hello. Poa na ve.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Oi, it's your boy Jala Double 13 hapa wa story mbili tatu.
Poa, niambie mwana.
Bwana, kupitia ukurasa wako wa Instagram Mtana Comedy uliposti posti fulani hivi kuhusiana na mrembo Jennifer Kanumba.
Yeah.
Yeah, ile posti kidogo ilizua utata kwa baadhi ya watu ambao walisema jamaa design fulani kama anatafuta kiki hivi, lakini baadhi wakasema mshikaji amefunguka kindakindaki, yani kwamba anamkubali yule mtoto, yani design fulani, hata watu wasema neno gani, lakini yeye amezama na amefollow kwa kila kitu. Kwa hiyo tunataka kujua ukweli kutoka kwako. Je, ulikuwa serious wakati unaandika posti ile?
Kiukweli yeah, nimeposti na kitu, unajua mpaka mtu anaamua kufanya kitu fulani, kuna vitu vingi sana kavifikiria, na mpaka naandika posti ile na akili zangu timamu.
Yeah. Okay.
Kiukweli nampenda, namuelewa, namkubali sana, na ndo maana nikaamua kuandika posti ile ili kama kuna mtu akiipata na yeye iweze kumfikia kiufupi.
Okay. Sasa Jennifer Kanumba, unadhani ana taarifa zozote kuhusiana na upendo wako kwake?
Mi nadhani taarifa anayo.
Yeah.
Mi nadhani taarifa anayo.
Oh, taarifa nazo ulimpatia wewe au unahisi taarifa imefika baada ya ukurasa wako wa Instagram kuposti maneno mazuri?
Unajua mi ukurasa wangu na watu wachache sana, lakini kutokana na watu wachache hao niliokuwa nao ni watu wa nguvu.
Okay.
Unajua kwamba kitu changu chochote nitachokiposti kinaenda, yaani chochote nitachokiposti kinaenda, na nadhani taarifa itakuwa ishamfikia kwa sababu sio mara ya kwanza, mara ya pili nampigia simu, japokuwa ndo vile kuna mambo fulani hivi nakuwa hayapo sawa, lakini nadhani taarifa itamfikia.
Okay. Lakini kuna taarifa ambazo zilikuja kabla ya kwako wewe kwamba msanii wa maigizo ya vichekesho Dully Van ana mahusiano ya kimapenzi na Jennifer Kanumba, lakini sio peke yake. Kuna taarifa pia zilisambaa kabla ya kwamba Patrick Othman Jaidi yule ambaye alikuwa ni anacheza naye maigizo kipindi kile na Steven Kanumba kwamba wako katika mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Wewe kama mmoja wa watu ambao wanatamani kuwa katika mahusiano na Jennifer Kanumba, unazichukuliaje taarifa hizi ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba tayari ana mahusiano alafu na wewe unatamani kuanzisha mahusiano na Jennifer Kanumba?
Mi nachukulia kwamba sio taarifa za ukweli, kwa sababu kama hapo ulivyosema kwamba Dully Van mara Patrick, huoni kwamba kuna utata utata fulani hivi, sababu ukichukulia Patrick ni kama kaka yake.
Okay. Okay.
Ya.
So design fulani kama najipa moyo hivi.
Amna kwa sababu kwanza ukizungumzia masuala ya Dully Van nadhani unaona vitu anavyovifanya.
Okay.
Kiufupi hawezi kutoka na mtoto mzuri kama yule.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano design fulani tukatafuta sehemu tukakutanisha wewe na Jennifer Kanumba, unadhani unaweza kumwambia maneno yote ambayo uliandika katika ukurasa wako wa Instagram?
Sasa bro, kwa nini nisimwambie kama nimeamua kuandika? Wambea wote wanaona, tuwe tu tupo hivi watu watatu wangapi, nitashindwa kuongea kitu kama hicho kweli?
Okay, bwana Mtana Comedy, tunashukuru sana kwa kusikia sauti yako na kufungua kweli wote kuhusiana na mahusiano yako na Jennifer Kanumba.
Da fresh mwenyewe nashukuru sana, japokuwa mmenipigia simu nilikuwa nimelala hivi.
Pole sana mzee.
Najua da fresh.
Pole sana mzee.
Poa poa.
Poa.